Ni Msumbiji dhidi ya Malawi ambapo leo ndio wanakamilisha ratiba nzima ya kufuzu kombe la dunia katika kundi D, ambapo Malawi na Msumbiji hawana tiketi yoyote ya kuweza kufuzu kuelekea kombe la dunia litakalofanyika mwakani huko nchini Qatar. Lakini leo hapa ni kutafuta tu heshima ya kila mmoja kati ya Msumbiji na Malawi. Lakini mechi zao za mwisho Msumbiji na Malawi Malawi aliweza kumfunga Msumbiji ambapo Malawi alikuwa nyumbani kwake goli 1-0, na hao wameweza kukutana mara sita huku mara mbili wameweza kutoa sare na mara tatu waliweza kutoa sare na mara mbili mara moja zote waliweza kufungana. Kwa hiyo tutaangalia leo. Leo ni siku ya kuweka heshima kwa timu zote mbili, ambapo wanaangalia tu zile lenki za FIFA zitakuwa zimekaaje. Na mechi zao za mwisho Cameroon walicheza Malawi dhidi ya Cameroon, ambapo Malawi alikandamizwa goli 4 na Msumbiji aliweza kucheza dhidi ya Ivory Coast amekandamizwa goli 3. Kwa hiyo leo ni mechi ya kiheshima. Na katika kundi hili Malawi ndio anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 3. Msumbiji anashika nakia katika kundi hili D akiwa na alama 1 pekee. Lakini Ivory Coast yeye na Ivory Coast ana alama 13, lakini Cameroon yeye ana alama 12. Na hapa ameweza kutangaza vikosi vyao vya timu zote mbili ambazo zitakaweza kuanza muda mchache kuanzia sasa. Tukianza na mwenyeji Msumbiji, golini anasimama Reginaldo Fight, yuko Iman, yuko Sidikiwe, yuko Zainadine Junior, yuko Edmilson Dove, yuko Reinildo, yuko Manuel Kambala, yuko Shakwile, yuko Witi, yuko Dominique Palembe, yuko na Clesio Baike. Na wachezaji wa akiba yuko Alberto Amado Alves, yuko Ivane, yuko Jido Velcos, yuko Dayo Antonio, yuko Fidel de Sousa, yuko Moutinho, yuko Francisco Simbine, yuko Gerard Almason Matisimbe, yuko Sterling Marcelo Almasto, yuko Jean Gatamo, yuko Luis Miquissone na Victor Wambe. Kocha mkuu ni Chiquinho Conde. Na huku upande wa Malawi golini anasimama Ernest Kahobwe, yuko Limbikani Mzava, yuko Charles Pedro, yuko Gomez Gani Chirwa, yuko Tawonga Chimodzi, yuko Chimwemwe Idana, yuko Francisco Madinga, yuko Mike Mkwate, yuko Stanley Sanudi, Huda Muyaba, Peter Banda. Peter na wachezaji wa akiba yuko Peter Cholopi, yuko Francisco Mulimbika, yuko Yamikan Chester, yuko Lolid Njaliwa, yuko Nixon Mwase, yuko Hassan Kajoke, yuko Richard Zipola Cheupua na Richard Mbulu. Kocha mkuu ni Meke Mwase. Hicho ndicho vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakweza kukabiliana katika kukamilisha ratiba nzima ya kundi hili D katika kufuzu kombe la dunia. Lakini hawa timu zote hizi mbili haziwezi kufuzu hata akifanya kitu chochote kile kuelekea kucheza playoff kuelekea kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu Msumbiji dhidi ya Malawi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali.